Yeye kabisa hapa ni ninong'oneze jambo. Tumeambiwa kwamba hapa nyumbani kwako watu wengi sana huwa wanakuja kuchota hekima kwako ama kufanya mazungumzo mawili matatu. Na kwenye masuala ya kijamii haya, wanatazamaje chama chenu pamoja na serikali? Mwenendo ukoje?
Na ukikuta kila unalolifanya sawa, unalifanya oye, unalifanya oye, upatage na mashaka. Jiulize, kwa sababu haiwezekani bwana. Yaani wewe ni ndio ndio, ujiulize.
Unaupiga mwingi sasa
Anaupiga mwingi mimi nikiambiwa naupiga mwingi watakuwa wanapotosha, wanataka kunipotezea malengo niliyojipanga nayo. Sitalizika bwana. Unaona? Zinazosikika za rushwa rushwa, chama kiangalie namna ya kuziepusha. Nimetolea mfano haya. Ngazi ambazo mnaona ni sahihi, wachague wanachama wote, fanyeni hivyo. Sio vikundi vya watu vituletee viongozi, mnatuletea mfumuko wa rushwa.
wajumbe.
Wajumbe mpaka mtu akivaa koti vibaya anasema huyu ni mjumbe wa CCM. Makoti.
Ndio.
Anasema umepewa hela hawa. Hapana.
Sasa
Tushirikiane kupata viongozi.
tunaenda kwenye uchaguzi. Haya mambo ya kupita bila kupingwa, unatazamaje pia? Kuja kumaliza.
Hapana. Yale kupita bila kupingwa hayana heshima. Nimejifunza sana kwa hawa wengine waliopita awamu bila kupingwa. Kuna lugha za udhalilishaji. Yaani zinakosesha heshima. Mtu wamejiridhisha wananchi kwamba huyu amepita bila kupingwa, hata wakipiga kura za ndio na hapana, itampa heshima sana. Lakini ya hivi hivi anakosa mwanya, anaitisha mkutano wa hadhara, watu wanasema hatukukuchagua wewe. Jamani, ipita bila kupingwa, anasema sasa mpaka kuna au ndio katiba zenyewe kwamba mbona hawajaandika bila kupingwa au sijui kanuni gani ile inawatolea heshima sana viongozi ambao wamepita kwa kipindi hiki hawajakuchaguliwa na yeyote, na haturuhusu vyama vya upinzani, wanapata pa kusemea, kwa sababu inaonekana ilikuwa ni njama. Umeona inavyotafsiriwa? Anasema ilikuwa ni njama. Ajaribu kusema kwamba jamani, nimewafanyia haya mazuri hapa, nimewafanyia haya, hoja zinakuja, umetufanyia nini? Hela za uviko ndio unasema umetufanyia. So huyu kiongozi akimbilie wapi? Anasema nimewajengea shule, unasema wapi? Angeongea Mama Samia hela za uviko, hujafanya chochote hapo, kwanza ulipita tu bila kuchaguliwa.
Bila kupingwa. Kwa sio utamaduni mzuri.
Hapana. Huwa hapana. Hebu yaangalie. Nimesikia kuna swala sijui masuala ya uchaguzi yarekebishwe, irekebishwe. Unaona? Hilo yawezekana viongozi wangu wanaona mbaya, watakuwa wameliwekea ipo iwe na ndio au hapana, lakini inakuja hoja siku ya ndio au hapana, zile kura nasimamia nani? Umenipata? Hebu umelitafakari hizi mifumo, anaenda kusema amepita ni CCM Chadema au CUF bila kupingwa.
Mifumo
Sasa zinatakiwa kura za ndio au hapana, na watu walikuwa na mgombea wanasema wametolewa kimizengwa, anasimamia nani? Si,
watasimamia wale walioteuliwa kuwa wasimamizi wa chaguzi ambao hivi karibuni wengine tumewasikia kwamba watawachukulia fomu watu wanao.
wale wa Mwanza ni walimu.
Naam.
Sasa huwezi kuelewa mtu ana maslahi gani bwana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbimbela, tunakushukuru sana.
Wachukulie tu kwa mengine tu. Karibuni sana.
Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Tukipata wasaa tutakuja tena kuchota hekima zako.